Salamu pia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Na wale ambao hawajaweza kubahatika kuweza kupata neema hii ya kuitwa Wakristo, amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa pamoja nanyi. Ndugu zangu kibinadamu, lakini maadui zangu kiimani, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka niweze kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kuenda moja kwa moja kwenye mada, na kabla sijaweza kuingia kwenye mada, nataka niweze kuwajulisha mimi naitwa Mwalimu Francis Dasha, ambaye ukinitafuta kwenye mitandao utaweza kunipata. Kwenye YouTube napatikana katika sehemu ambayo ukiandika Biblia Nuru ya Dunia utaweza kupata mikutano mingi sana ambaye nimeweza kujadiliana na wasomi wa Kiislamu katika sehemu ya East and Central Africa. Na leo nimeweza kuandaa mada ambayo inasema ya kwamba wanaopinga, wanaokataa Yesu ni mwana wa Mungu, hao ndio makafiri ambao maandiko yanawataja. Na ni kwa sababu gani ambaye nimeweza kuona ni vizuri niweze kuleta mada hii? Ni baada ya kusoma Qur'ani na kuona Qur'ani ikidai wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu ati hao ndio makafiri ama wamekufuru. Hili si jambo la kweli, hili ni jambo ambao ni kinyume na ukweli, kwa sababu Qur'ani inapotuita sisi ambao tunamuita Yesu mwana wa Mungu kuwa makafiri, kwa kweli imetuonea na haijatumia haki kwa ajili ya kudai madai hayo. Sasa mimi nataka niweze kusimamia kwenye ukweli wa maneno, na nataka niseme ya kwamba sijakataa mtu yoyote atakayepinga hoja zangu, lakini asipinge hoja kwa maneno, bali apinge hoja kwa maandiko. Niko tayari kujadiliana naye, na yule ambaye ataona ni vizuri kunitukana, basi wewe utanitukana tu, lakini sitakufuata kwenye matusi. Kile ambacho nahitaji ni hoja ambazo pengine utaleta hoja iliyo na nguvu kuliko ile ambayo nitaweza kuwakilisha mbele yenu. Kwanza nataka nianzie na kitabu hiki cha Qur'ani. Kitabu hiki cha Qur'ani kinaaminika na watu bilioni 2, 2.2 bilion duniani, ambao waamini kitabu cha Mungu wadani wanakubali. Sasa mada ya leo nataka niweze kusoma katika Qur'ani Suratul Bakara, yani sura ya pili ya Qur'ani ambaye ni sura ya pili 116. Nataka niweze kujenga hoja yangu pale ili uweze kuelewa ni kwa nini nimeweza kuweka mada hii na nikasema wale ambao wanapinga Yesu ni mwana wa Mungu hao ndio makafiri. Andiko hili nataka niweze kulisoma, na andiko hili linatumiwa na Waislamu wakati ambapo wanapofanya mikutano yao, wanatumia andiko hili kwa ajili ya kujenga hoja Wakristo ni makafiri. Wanatumia andiko hili kivipi? Nataka nilisome. Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini, si watoto wake, vyote vinamtii yeye kwa utumwa. Kwa hivyo andiko hili limsema wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amefanyia mtoto, basi wanaitwa makafiri. Hilo ni neno nimelitoa kwenye Qur'ani ambalo nadai ya kwamba halijatumia haki. Kwa sababu gani ni dai ya kwamba halijatumia haki? Kwanza, neno kafiri sio neno la Kiswahili. Neno kafiri ni neno la Kiarabu na liko na maana yake. Maana ya neno hili ni mpingaji kauli ya Mungu. Kwa hivyo wale ambao wanapinga kauli ya Mungu, basi hao ndio wanafaa kuitwa makafiri. Sasa leo hii Qur'ani pamoja na Waislamu wanatuita sisi makafiri. Hata wakati wanapokaa msikitini wao kwa wao wanasema ya kwamba wale makafiri wamepotea, wakiwa wanakusudia Wakristo na Wayahudi na pengine wengine ambao wako katika ulimwengu wa sasa. Lakini sisi kama Wakristo, kwa sababu kwanza hatutukani mtu, tunajiamini kihoja, basi ndio tumeleta hoja hii tena peupe, tena hadharani, tena kwenye mtandao wa kijamii ambao unaweza ukakusanya ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa ajili ya kujadili jambo hili. Sasa tumepata ya kwamba jina kafiri ni neno la Kiarabu linalomaanisha mpigaji ama wapingaji. Kabla ya hii Qur'ani kuandikwa na wale vijana wanne ambao Muhammad aliwachagua, ambao waliweza kuingia katika Uislamu, Muhammad akaona ni vizuri waweze kuwa ndio waandishi aya za Qur'ani. Hawa vijana kabla hawajaandika Qur'ani, hili jina kafiri limekuwa likitumika ndani ya Biblia. Maana Muhammad wakati ambapo anapozaliwa, wakati ambapo anapolelewa na mpaka akadai utume wake, Biblia igali, Biblia ilikuwa imemaliza kuandikwa na hilo jina kafiri lilikuwa linapatikana ndani ya Biblia. Wacha niweze kulisoma kwanza, alafu ndio niweze kukuambia ni nini ambacho kinafanya niseme wanaopinga Yesu ni mwana wa Mungu hao ndio makafiri. Katika kitabu cha Yuda, kitabu cha Yuda ni kitabu ambacho kinafuatwa na kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo ukitoka nyuma ya Biblia ukimaliza kitabu cha Ufunuo unapata kitabu cha Yuda. Ni kitabu kimoja tu hivi. Sasa tunasoma hiyo Yuda 1 mstari wake wa 4. Inasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mwenyezi Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo wale ambao wanamkana Mungu na pia wanamkana Bwana wetu Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba wanaitwa makafiri. Kwa hivyo wanapinga. Sasa katika mada ambaye inahusiana na Yesu kuwa mwana wa Mungu, inawasababisha Waislamu wote waweze kuwa makafiri. Kwa hivyo leo mimi nikisema Waislamu ni makafiri, siwaonei. Nitaweza kusimamisha hoja, basi wewe nisikilize. Kwa sababu neno kafiri ni neno la Kiarabu likiwa na maana ya kwamba mpingaji, mwenye kupinga. Wakati ambapo kuna kuwa na mwenye kupinga, lazima kuwe na kauli tangulizi. Lazima kuwe na kauli tangulizi wakati ambapo kuna kuwa, ili kuwe na mtu ambaye anayepinga, lazima kuwe na kauli tangulizi. Sasa ili tuweze kujua neno kafiri litawezaje kuwapata Waislamu, lazima kwanza tuangalie kauli tangulizi ni ipi. Na nafikiri naongea na Waislamu wasomi ambao wanajielewa ya kwamba Muislamu kamili lazima aamini vitabu ambavyo vilivyotangulia Qur'ani. Kwa hivyo Waislamu mnakubali kuna vitabu vilivyotangulia Qur'ani, na katika vitabu hizo kuna Torati, katika vitabu hizo kuna Zaburi, katika vitabu hizo kuna Injili na pengine Qur'ani ambayo mnadai ndio kitabu cha nne katika vitabu ambazo Mungu wenu alivyoteremsha. Lakini kitu ambaye Waislamu nataka niweze kuambia, na itabidi mnyamaze, na kama hamtanyamaza mtakuwa mnaonekana nyinyi watu wa kueneza porojo. Kwa nini? Mnadai ya kwamba vitabu ambavyo Mungu wenu aliteremsha bereni ziliharibiwa. Kile kitabu ambacho hakiwezi kuharibiwa ama kimesalimika ni Qur'ani peke yake. Kama Mungu wenu alitangulia kuteremsha vitabu na akawaachilia ziharibiwe na wanadamu, basi hata Qur'ani hii hawezi akailinda, lazima itaharibiwa. Lakini kama Mungu wenu anaweza akalinda vitabu vyake, alilinda Torati, alilinda Zaburi, alilinda Injili, basi atalinda Qur'ani. Kwa hivyo mimi kitu ambaye nataka niseme ya kwamba vitabu vya Mwenyezi Mungu haviwezi zikaharibiwa na mikono ya wanadamu kama madai ya Waislamu. Kwa hivyo Wakristo ambao kwanza wanajiamini, hawaenezi porojo, basi wako na vitabu za manabii. Ukiwauliza Wakristo kitabu cha Isaya watatoa. Ukiwauliza Wakristo kitabu cha Yeremia watatoa. Ukiwauliza Wakristo vitabu za Musa watatoa. Kitabu cha Ayubu watatoa. Na Waislamu wakiulizwa hizo vitabu zote, jibu yao ni kusema zimeharibiwa. Hiyo inaitwa bwebwe, hiyo inaitwa porojo, na hiyo si hoja ambayo inaweza kuingia kwenye akili ya mtu ambaye akili zake zinafanya vizuri. Kwa hivyo kitu ambaye nataka niweze kuwajulisha ni ya kwamba nataka niweze kutumia vitabu ambavyo Waislamu wanazikubali na niweze kujenga hoja yangu moja kwa moja, ndio niweze kuingia katika mada yangu ya kusema wale wanaopinga Yesu ni mwana wa Mungu hao ndio makafiri. Hapa niko na Qur'ani. Hii Qur'ani imetafsiriwa na mwalimu mkubwa ama shehe mkubwa wa Kiislamu ambaye anaitwa Al-Muhsin Al-Barwan. Kwa hivyo inakubalika. Nataka niweze kusoma na baada ya kusoma ndio niweze kuingia katika hoja zangu za kudai ya kwamba wanaopinga Yesu ni mwana wa Mungu hao ndio makafiri. Katika Qur'ani 16:125, hii ni andiko tumekuwa mara mingi tukilisoma, na ninafikiria kwamba wale ambao wanakuwa wakifuatilia mafundisho yetu hili ni andiko wanafaa kulikariri, maana ni andiko tumekuwa tukilisoma kwa muda mrefu. Katika Qur'ani 16:125 wanasema, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia. Kwa hivyo Qur'ani inadai ya kwamba kuna dini zilizotangulia katika watu wa Biblia. Basi kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, nataka niweze kujenga hoja yangu hapa ya kwamba Qur'ani imekiri ya kwamba kuna dini zilizotangulia na dini hizo zilizotangulia ni watu wa Biblia. Kwa hivyo Muislamu yoyote ambaye ni msomi na anakubali hoja lazima atakubali Biblia ni kitabu kilichotangulia Qur'ani. Kwa hivyo kama Qur'ani itapinga Biblia, basi Qur'ani itakuwa inaongea kuhusu ukafiri ama upingaji. Sasa katika mada ya Yesu wa mwana wa Mungu, na nataka niweze kuingia kwanza ndani ya Qur'ani niweze kuuliza Waislamu, kwa nini mnakataa Yesu ni mwana wa Mungu? Shida ni nini? Maana utakapokuwa daktari mzuri ni yule ambaye anapima mgonjwa kwanza ndio aweze kujua anaugua wapi. Sasa mimi nataka kwanza kuangalia Waislamu, mnaposimama kidete kusema Yesu si mwana wa Mungu, kwa nini mnasimama kidete namna hii? Mnasema Yesu abadan si mwana wa Mungu. Katika Qur'ani 6:101, nataka niweze kusoma Qur'ani 6:101. Hii ndiyo shida ambaye nataka tuweze kuitibu, na Waislamu mkue kwanza mumesalimika. Maana mkiendelea kukataa Yesu ni mwana wa Mungu, na wahakikishia nyinyi ni kuni za jikoni. Maana hakuna mtu yeyote ataingia kwenye paradiso ya Mungu ambaye alimkataa Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Hautaingia. Na kama utaingia, Biblia itabaki kuwa ya uongo. Na kwa sababu Biblia ni kweli, abadan hakuna atakayeingia kwenye paradiso ya Mungu mwenye anakataa Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo utabidi uachane na ukafiri huo, uweze kukubali ukweli wa maandiko kama vile nitakavyoteremka kwenye mtiririko mzuri wa kimaandiko. Hapa inasema hivi, katika Qur'ani 6:101 inasema, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamakinikaje awe na mwana hali hana mke? Kwa hivyo hii ndiyo shida sasa. Hapa ndiyo shida ya kwamba mnamkataa Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hana mke. Sababu Mungu hana mke, basi mnasema Mungu hawezi akawa na mwana kwa sababu hana mke. Basi Wakristo wanamwabudu Mungu ambaye hana mke na ana mwana. Sasa kama nyinyi Mungu wenu lazima aoe ndiye azae, basi huyo ni Mungu ambaye hatuwezi tukamwabudu, maana ni Mungu asiyeweza, ni Mungu ambaye si muweza. Lakini Mungu ambaye tunamwabudu sisi Wakristo ni muweza yote. Hata akitaka kutoa mtoto kwa mawe, huyo mtoto atatoka, maana yeye ni muweza. Sasa kwa sababu Waislamu mmesimama kidete, mkasema ya kwamba Mungu kwa sababu hana mke hawezi akawa na mwana, hili ni jambo ambao haliwezi likaingia kwa akili ya mtu ambaye anajua Mungu ni muweza yote. Basi sisi kama Wakristo tunaomba tuweze kuuliza Qur'ani, hivi nyinyi Waislamu mnaweza mkasimama kidete mkajidai mnajua, ama nyinyi ni watu ambao mnafaa kukaa chini mfundishwe? Nataka niweze kusoma katika kitabu cha Qur'ani 16:43. 16:43 Qur'ani. Waislamu nyinyi hamjui kwa mujibu wa Qur'ani, lazima mkae chini mfundishwe na Wakristo. Wakristo ndio waalimu wenu, mupende msipende, kwa mujibu wa Qur'ani. Sikiliza nikiisoma Qur'ani yenyewe inasema hivi. Katika 6:16-43 inasema, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Basi waulizeni wenye kubukubu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Waislamu hamjui. Qur'ani inasema lazima muwaulize wale wasomao vitabu vya Mungu vya kale. Na kwa mujibu wa Qur'ani, Imedai ya kwamba dini zilizotangulia ama dini za kale ni za watu wa Biblia. Kwa hivyo vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale sio vitabu vingine, ni Biblia kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa hivyo Waislamu msipofundishwa na watu wa Biblia, nyinyi mtaangamia. Kwa hivyo kitu ambaye mnahitajika mfanye ni munyenyekee, mkae chini, mfundishwe na Wakristo ili muweze kujua. Sasa nataka leo niweze kuchukua nafasi kuwafundisha, kwa maana mnajua, mnafikiria ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana ati kwa sababu hana mke. Sisi nasi tunaamini ya kwamba Mungu hana mke, lakini anazaa kwa njia gani? Naomba niweze kutoa andiko kwenye Biblia namna ambavyo Mungu anavyozaa, alafu niweze kukufundisha. Katika kitabu cha Yakobo 1:18 iko na jibu ya swali hilo ambao Waislamu wamekuwa muda mwingi mkiuliza ya kwamba inawezekanaje Mungu awe na mwana hali hana mke? Inawezekana. Na kama inawezekana, inawezekanaje? Sasa sikiliza jibu ndio hii. Katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 18. Sasa sikiliza vile ambavyo Mungu anavyozaa. Kama wewe unagojea Mungu aende aoe kama wewe ndiye azae, basi jua ya kwamba umegoga jiwe, umegoga mwamba. Mungu hawezi akaoa kama wewe, maana Mungu si mwanadamu kama wewe, lakini Mungu anaweza akazaa na akazaa bila mke. Sikiliza 1:18 kitabu cha Yakobo inasema hivi. Inasema kwa kupenda kwake mwenyewe, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Mwarabu anasema kun fayakun. Yaani Mungu hazai kwa mke, bali Mungu anazaa kwa neno. Kwa hivyo Waislamu msiseme Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Wakristo wanasema Mungu ana mwana anayemzaa kwa neno la kweli. Kun fayakun. Mungu akisema liwe linakuwa, na likiwa ni la Mungu, si la mtu. Sasa kitu ambaye nataka nikujulishe ni ya kwamba leo kuna watu ambao wanasimama wakidai ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Nataka niweze kuleta maandiko ambaye yalitangulia Qur'ani yenye kudai ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba ushahidi wa jambo fulani ambalo unalolifundisha lazima uwe ushahidi wa watu wawili ama watu watatu ndio jambo hilo liweze kuwa la kweli. Kwa hivyo jambo hili lazima liwe la kweli tutakapokuwa tunalitafutia mashahidi ambao waliweza kujua. Kwanza, Yesu amemtangulia Muhammadi. Wanafunzi wa Yesu wamemtangulia Muhammadi. Paulo amemtangulia Muhammadi. Sasa kama hawa walikubali Yesu ni mwana wa Mungu na Waislamu leo mnapinga ukweli huo, basi mtabaki nyinyi kuwa makafiri hadi siku ya Kiyama. Wakati hawa mitume wamekuwa duniani, wakati Yesu amekuwa hapa duniani, amekuwa akikabiliana na Wayahudi wapiga kweli. Sasa Waislamu na Wayahudi, basi nyinyi mnapinga kweli. Nyinyi mnapinga kweli kwa sababu Wayahudi walikuwa wanamwambia Yesu, wewe umekufuru. Kwa nini? Hebu nisome 10:36 kitabu cha Yohana. Sikiliza maneno kama haya ambaye Yesu aliyatamka. 10:36 kitabu cha Yohana inasema maneno yafuatayo. Inasema maneno yafuatayo, nataka niweze kusoma pale na niweze kujenga hoja zangu katika andiko hilo. Yohana 10 mstari wa 36. Yohana 10 mstari wa 36. Yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu aliposema yeye ni mwana wa Mungu, Wayahudi walimwambia umekufuru. Waislamu leo tukisema sisi Wakristo, tukisema Yesu ni mwana wa Mungu, na nyinyi mnatuambia tumekufuru. Wayahudi wakati Yesu aliposema yeye ni mwana wa Mungu, walimwambia Yesu umekufuru. Kwa hivyo nyinyi Waislamu pamoja na Wayahudi, nyinyi ni shimo moja. Wachana hata hivyo mnasema ati Mayahudi ni adui zenu. Mnahitajika kuwa marafiki kwa sababu imani yenu na Mayahudi ni moja. Imani hiyo ni gani? Ya kusema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, na wakati Yesu aliposema yeye ni mwana wa Mungu, mkasema ya kwamba wamekufuru. Hebu sikiliza katika Qur'ani 9 mstari wa 30.
Inasema ya kwamba Wakristo ati wameiga maneno ya waliokufuru kabla yao. Sasa mimi naomba watu ambao duniani, kitabu chochote duniani kimewahi kuandikwa Yesu si mwana wa Mungu, mimi mkinitolea kitabu hicho, mimi nashahadia, mimi nakuwa Muislamu. Lakini kama hakuna kitabu kingine duniani kimewahi kataa ya kwamba Mungu hana mwana, ni hii Qur'ani peke yake ya Muhammadi. Hii ni Qur'ani ambayo inaongea uongo, haiongei ukweli. Wacha niwaweke sawa. Hebu niweze kusoma katika hii Qur'ani 9 mstari wa 30. 9 mstari wa 30 Qur'ani inasema, na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, ambapo ni uongo. Na kama ni ukweli, naomba kitabu cha Wayahudi chenye kinasema Uzeri ni mwana wa Mungu, leteni leo, kama hii si uongo mumeweka kwenye Qur'ani. Na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo wasemao kwa vinywa vyao pasina kuyapima, wanayaiga neno ya wale waliokufuru kabla yao. Sasa mimi kama Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu ni makufuru yaliyokuwa ya watu ambao waliotutangulia, naomba mahali popote andiko linasema kitabu kingine kando na Qur'ani anayesema Yesu ni mwana wa Mungu amekufuru, naomba kipatikane, naomba andiko hilo lipatikane, kunyeshe mvua ya makunguru. Hakuwezi patikana andiko kama hiyo, isipokuwa tu hii Qur'ani ya Muhammad peke yake yenye ilikuja kupinga kweli. Na ninataka nitoe andiko kwa nini Muhammad alipinga kweli ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa nini alipinga? 43:81 Qur'ani alipinga kwa sababu alijua ya kwamba mwana wa Mungu lazima aabudiwe, mwana wa Mungu lazima apigiwe magoti. Sasa kwa sababu Waislamu hawataki kumwabudu Yesu, ndiyo sasa Muhammad akasema Mungu hana mwana, na kama angekuwa na mwana angekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo. Kumbe Muhammad alijua mtoto wa Mungu anaabudiwa. Kwa hivyo Waislamu mnakataa kumwabudu Yesu tu kwa sababu hamjajua ni mwana wa Mungu. Wakati mtakapojua Yesu ni mwana wa Mungu, natumai ya kwamba mtamwabudu. Maana Muhammad yeye tu ndiye alipiga chenga hapa, kwa sababu alijua mkikubali tu basi nyinyi ibada yenu kwa Yesu si kwa Allah. Maana Allah ni Mungu ambaye tunamjua mwanzo wake, mahali alipoanzia tunamjua. Wakati tutakapoleta mada ya Allah mahali alianzia, tutakuonyesha Allah si muubaji, Allah si Mungu wa kweli. Huyo ni Mungu wa Waislamu tu ambaye kuna mahali waliyemtoa. Sasa nataka nisome 43:81 kitabu cha Qur'ani, ambaye Muhammad anasema, atisema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu. Unaona hiyo maneno? Yaani Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mtoto, Muhammad angekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo, maana ni mtoto wa Mungu wake. Kwa hivyo kama Muhammad angekubali injili hii ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, basi Muhammad angekuwa mwinjilisti mzuri sana katika bara la Arabu. Lakini kwa sababu Muhammad alikataa ukweli huu ambao ni ukweli wa kusema Yesu ni mwana wa Mungu, basi ndio naona mpaka leo kundi kubwa la Waislamu wamekuwa wakikurupuka wakisema Wakristo ni makafiri kwa sababu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Si Wakristo wanasema, ni maandiko yanasema. Kwa maana Wakristo wanafuata maandiko, lazima waseme. Na wakati ambapo hawa waandishi wa Qur'ani ama watafsiri wa Qur'ani walipokuwa wanatafsiri Qur'ani, walikuwa wanajua kwenye vitabu vya Wakristo Mungu mwenyewe amemuita Yesu mwanawe. Hebu nikusomee katika Qur'ani sura ya 2 mstari wa 116 katika fafanuzi yake, usikie ya kwamba hata waandishi ama watafsiri wa Qur'ani, maana walisoma Qur'ani na wakajua ya kwamba katika Qur'ani hii, wakajua katika Biblia Mungu mwenyewe amemuita Yesu mwanawe. Hebu sikiliza, nataka niweze kusoma katika maelezo ya Qur'ani 2 Suratul Baqara aya ya 116. Inasema hivi: Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao. Kumbe Waislamu mnajua kabisa, mnajua, ni vile tu mnajifanyaga wakati mwingine. Kumbe mnajua ya kwamba katika vitabu vya Wakristo Mungu mwenyewe amemuita Yesu mwanawe Na kama Mungu mwenyewe amemuita Yesu mwanawe, Wakristo wanakosea wapi wakati wanamuita Yesu mwana wa Mungu? Ili andiko mkifika msikitini mnavaa miwani ya bao, hamuwezi kuangalia hapo kwa sababu mnataka tu muite Wakristo makafiri. Wakristo si makafiri kwa sababu hakuna kitabu chochote wanapinga. Hakuna kitabu kilikuja Wakristo wakapinga. Na kama kuna kitabu chenye kimeandikwa na Mungu kinasema Yesu si mwana wa Mungu ama Mungu hana mwana, Wakristo wakapinga, tunakiomba kitabu hicho. Tunakiomba kitabu hicho. Sisi Wakristo ndio tunafaa kuwaita nyinyi makafiri, maana mnapinga Biblia na Biblia imetangulia Qur'ani. Kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe. Qur'ani yenyewe imekubali dini zilizotangulia zinatumia Biblia. Kwa hivyo dini zilizotangulia zinatumia Biblia, kwa hivyo Biblia ilitangulia, Qur'ani ikaja nyuma. Kwa hivyo Qur'ani ndiyo inapinga Biblia, si Biblia inapinga Qur'ani. Hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka kwa mtu ambaye anataka kuelewa. Sasa wakati Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa na swali alikuwa ameweza kuuliza, na wakati yule alipojibu na akajibu kwa kweli, Yesu alimsifia na akasema hiyo ni siri amefichuliwa na Mungu wa mbinguni, ambaye Waislamu nataka siku ya leo tuweze kuwaombea muweze kufichuliwa siri hiyo, maana kuna siri za mbinguni ambazo hamuwezi mkaelewa msipotoa umusikiti. Lazima mtoe umusikiti muweze kusikiliza, maana msikiti naye ni balaa, imewandanganya kwa muda mrefu, lakini Mungu naye ataweza kuwaokoa kwa maana amewaweka watu ambao wataweza kuwafundisha. Katika 16 mstari wa 13 mpaka 17 kitabu cha Mathayo, naomba niweze kusoma. Basi wakaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo huyu Petro wa Yohana aweza kusema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamsifia na akasema, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo wewe utakapokubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, basi Mungu ambaye ndiye babake Yesu ndiye atakuwa amekufunulia, na bado Waislamu hawajafunuliwa. Kwa hivyo Petro na Muhammad, nani alimtangulia mwingine? Petro alimtangulia Muhammad. Muhammad amekuja juzi. Petro alikuweko zama za zamani na alitamka ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na hakuna kitabu kingine alipinga. Muhammad alipokuja akapinga ukweli huu. Kwa hivyo tunaposema wanaopinga Yesu ni mwana wa Mungu ni makafiri, basi tuko sawa na hatujatukana mtu na tunasema ukweli. Kwa nini? Wakati manabii na mitume wote wamekuja, hakuna nabii ama mtume aliyepinga hilo. Muhammad peke yake ndiye amepinga hilo. Na hiyo ndiyo sababu leo Waislamu nyinyi ndiyo makafiri wa zama za leo. Nataka niweze kuigia faida na watu ambao wanakataa Yesu ni mwana wa Mungu, hukumu yao tayari ishaamuliwa. Yaani watu ambao wanasema Yesu si mwana wa Mungu tayari mshahukumiwa. Na ninatoa andiko, si ati hapa ni mimi nasema, katika Yohana 3 mstari wa 36. Kama wewe unasema Yesu si mwana wa Mungu, wewe jua tayari wewe ni mtu wa jikoni na hata hakuna kuongea ama hakuna mjadala. Hebu niweze kusoma andiko hilo, maana liko na limeandikwa kwenye Jana Firdaus ya Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo kitu ambaye nataka nikuambie ni ya kwamba hakuna injili ingine ambaye ni ya kweli, hakuna injili ingine ambaye ni ya haki isipokuwa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu ama kuhubiri Yesu ni mwana wa Mungu, ambaye Mungu mwenyewe aliongea akasema hivi katika Mathayo 17 mstari wa 5. Mungu mwenyewe aliongea akasema hivi, 17 mstari wa 5, kitabu kinaitwa Mathayo, inasema hivi: alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti kutoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, musikieni yeye. Hayo ni maneno ya Mungu, si ya mtu. Alisema huyu ni mwanangu tena mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hivyo kipenzi cha Mungu ni Yesu. Kama kuna mtu ambaye anafaa kusikiwa ni Yesu. Muhammadi hafai kusikilizwa, Yesu ndiye anafaa kusikilizwa, maana ndiye kipenzi cha Mungu na Mungu akasema. Leo Waislamu mnakurupuka maneno kwa midomo, mnasema ati kipenzi cha Mungu Muhammadi. Muhammadi hawezi kuwa kipenzi cha Mungu abadan. Kwa sababu gani? Qur'ani 19, Qur'ani 47 mstari wake wa 19. Muhammadi hawezi kuwa kipenzi cha Mungu kwa nini? Sikiliza maneno. 47:19 kitabu cha Qur'ani nasema anasema hivi. Muhammad anaambiwa jua ya kwamba hakuna aabuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu, naomba magufila kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na dhambi za Waislamu wanawake. Kwa hivyo Muhammad anaambiwa aombe msamaha kwa dhambi zake, aombe msamaha kwa dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Kwa hivyo Muhammad ana dhambi, Waislamu wanaume wana dhambi, Waislamu wanawake wana dhambi, lakini Yesu hana dhambi hata ndani ya Qur'ani. Katika sura ya 19 ambayo inaitwa Suratul Maryam, sura ya mamake Yesu, inakiri ya kwamba Yesu ni mtoto aliyezaliwa duniani ambaye hana dhambi. Na Waislamu mnajua katika hadithi zenu ya kwamba Muhammad anasema kila mwanadamu anapozaliwa lazima shetani amuigie, isipokuwa Yesu peke yake alienda kuigia akapata pasia. Muhammad aliigiwa na shetani, lakini Yesu hawezi akaigiwa na shetani. Kwa sababu gani? Yesu ni kipenzi cha Mungu. Kwa nini? Ni mwana pekee wa Mungu. Hebu niweze kukusomea katika Qur'ani 19 mstari wake wa 19, usikilize Muhammad anakiri na mdomo wake ya kwamba mtoto wa Mariamu ambaye Yesu Kristo mwana wa Mungu hana dhambi. Anasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Katika Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna mahali mwana wa Amina ambaye ni Muhammadi ibn Abdalla. Huyu Muhammadi hakuna andiko linasema ni mtoto mtakatifu ama Muhammad ni mtakatifu, hakuna. Na kama andiko hilo liko, naomba mliandike kwenye comment, mimi ni silimu, nishahadie, nitoe shahada yangu nikuwe Muislamu. Muhammad si mtakatifu wala utakatifu hawezi kuupata kwa sababu ameishi katika maisha ya dhambi. Muhammad amechukua mtoto wa wenyewe akiwa na miaka 6 akamfanya kuwa mkewe. Na hilo Waislamu hamwezi kusema. Wewe kama wewe ni Muislamu unafuata Muhammad, chukua mtoto wa wenyewe akiwa na miaka 6 umfanye mke wako, tuone kama hautakufia jela. Sasa kitu ambaye nataka nikwambie ni ya kwamba Yesu ni mwana, Yesu ni mtakatifu na Qur'ani imekiri. Na Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Petero wa kwanza 2 mstari wa 21. 2 kitabu cha Petero wa kwanza. Najua sasa mmeanza kukurupuka matusi, lakini hakuna shida, maana matusi ndiyo chakula yenu. Maana Muislamu asipotukana ni kama ubwa iogee badala ibweke. Naomba niweze kusoma kitabu cha Petero wa kwanza 2 mstari wa 21 hadi 22. Inasema hivi. Yeye inasema katika mstari wa 21 inasema hivi: kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa hivyo Yesu ameishi maisha matakatifu. Yesu ameishi maisha ambaye haina dhambi, wakati Muhammad Qur'ani inadai ya kwamba maisha yake yote yamekuwa ni maisha ya dhambi. Maisha ya Muhammad yamekuwa ni maisha ya dhambi, na ndiyo mimi leo ninawaita Waislamu muje kwa Yesu, maana Yesu peke yake ndiye kipenzi cha Mungu ambaye amependeza Mungu, na kwa sababu Yesu amependeza mbingu, basi lazima watu wamsikie yeye. Ndiyo Biblia inasema ya kwamba maana Mungu alimkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Nataka niwaambie ya kwamba wapendwa mnaonisikiliza, Waislamu kwa sababu ni makafiri, wanapinga Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, wasipobadilika baada ya mlango wa rehema kuvungwa, nataka niwaambie Waislamu mtakuwa mmeagamia na mnapodai ya kwamba mko katika njia ya kweli. Sasa mimi nataka niweze kusoma injili ambayo inahitajika ihubiriwe, injili ambaye ni ya kweli katika kitabu cha Wakorintho wa pili 1 mstari wa 19. Nataka niweze kusoma Wakorintho wa pili 1 mstari wa 19. Injili ya kweli ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na inahitajika ihubiriwe mpaka ndani ya msikiti. Kabla hatujahubiri mpaka tuingie kwa msikiti kuwahubiria Waislamu, kwa maana Waislamu ndio wanayopinga, na ninasema wanapinga kama Wayahudi wa zamani. Kwa hivyo Waislamu ni Wayahudi wa zama za leo. Hebu niweze kusoma hivi. Inasema hivi. Inasema maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa dio na sio, bali katika yeye ni dio. Kwa hivyo hata Timotheo amehubiri Yesu ni mwana wa Mungu. Mitume wote wamehubiri Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa wewe Muislamu uliyekuja juzi unapingaje Yesu kuwa si mwana wa Mungu kama si ukafiri? Ukafiri huu wa kupinga Yesu ni mwana wa Mungu utawaangamiza nyinyi Waislamu. Kwa hivyo kitu ambayo mnahitajika mfanye hima, mfanye kama huyu mtu wa Kushi. Huyu mtu wa Kushi alifanyaje? Katika Matendo ya Mitume 8. Katika Matendo ya Mitume 8 mstari wa 37. Huyu mtu wa Kushi alipojua ya kwamba lazima ukubali Yesu ni mwana wa Mungu, basi aliweza kukubali mara moja na akawa mwenye ako salama. Inasema hivi. Wacha nianzie 35. Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea jiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji ni haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kwa hivyo huyu wakati alipohubiriwa na Filipo wakiwa kwenye gari wanatembea, basi aliambiwa ukiamini inawezekana ubatizwe. Akaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo hata nyinyi Waislamu kabla ya siku ya mwisho haijafika, muaminini Yesu ni mwana wa Mungu, na mkimwamini Yesu ni mwana wa Mungu kuna mshahara. Mshahara gani? Naomba nisome katika waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 10 mpaka 12. Inasema hivi. Katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari ni wa 10 hadi 12 ama hadi 13 tukipenda. Inasema hivi. Injili hii si watu wengi watakubali kukuambia, lakini nataka nikwambie Muislamu ili ujue ya kwamba Yesu tu ndiye tegemeo. Inasema hivi: yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana uzima sawasawa na mapenzi yake. Kwa hivyo nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mliaminie jina la mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba katika na ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu na hilo haliwezi likapingika. Maana ya kwamba Biblia iko wazi ya kwamba wanaoamini Yesu ni mwana wa Mungu hao ndio wako na uzima wa milele. Kwa hivyo Waislamu, wachaneni na injili ya Muhammad, wachaneni na mafundisho ya Muhammad. Muhammad yanapinga ukweli wa maandiko ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, maana hapo ndio uzima uko. Kwa hivyo Waislamu kumkataa Yesu ni mwana wa Mungu, basi uzima wa milele mumepoteza. Na uzima wa milele sio kama kitambulisho ambayo ukipoteza unaweza ukachukua kingine. Uzima wa milele ukipoteza, ujue umepoteza milele na milele. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu, na wanaopinga lazima wawe ndio makafiri, kwa sababu waliokuwa pamoja na Yesu walimuita Yesu ni mwana wa Mungu, na Yesu hakukataa, Yesu hakupinga. Hebu niweze kukusomea katika Mathayo 14:33 uone kuna mtu aliyekuwa ndani ya chombo na walikuwa na Yesu pamoja. Katika Mathayo 14 mstari wa 33 inasema hivi. Inasema, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Muhammad amesema katika Qur'ani 43 mstari wa 81, kama Mungu angekuwa na mwana, Muhammad angekuwa wa kwanza wa kumwabudu, wa kumsujudia. Kwa hivyo Muhammad alikuja kupinga ibada ya kweli ya kumsujudia mwana wa Mungu, ya kumwabudu mwana wa Mungu, lakini waliokuwa ndani ya chombo tunasoma wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo hawa wakati walipojua Yesu ni mwana wa Mungu, basi walimfanyia ibada, basi walimsujudia. Muhammad wakati alipokuja akaja kupinga ukweli huu ambao ni ukweli ulio wazi, ni ukweli ambao haupingiki. Waislamu lazima kila goti yenu iweze kumsujudia Yesu. Mtakapokuwa mnaendelea na mafundisho haya ambaye Muhammad alikuja nayo, mafundisho ya kupinga ukweli, ndugu zangu Waislamu mtapotea. Lakini najua naongea na Muislamu mwingine ambaye si mbishi, ambaye atakubali. Na nataka nikwambie mahali ulipo, hata kama ukuwe ni Saudia ama ukuwe ni Waarabuni, muamini Yesu, na hapo ulipo nataka nikwambie utakuwa salama, utakuwa tayari wakati Yesu atakapokuja utaenda na yeye mbinguni. Lakini ukiendelea kufuata injili ya Muhammad, nataka nikwambie utapotea na utapotea milele na milele. Kwa hivyo Waislamu, nataka niwaambie kwamba injili hii ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu sio injili ambayo imeanza kwenye zama zetu hizi. Ni injili ambayo imekuwa zamani zamani zamani. Manabii na mitume hawakupinga. Yule amekuja kupinga tu ni Muhammad. Kwa hivyo sisi hata leo tunaweza tukasema Muhammad ni mtume wa uongo, maana amekuja kupinga ukweli ambao ulitangulia, ambao ni wa kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Na wakati ambapo Paulo alipoitwa na Yesu, amekuwa akihubiri mpaka ndani ya masinagogi, lakini kuna waliokuwa ni ya masinagogi wenye kupinga Yesu ni mwana wa Mungu waliokubali na wakabatizwa. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba mashehe, maimamu, walimu wakubwa wa Kiislamu wataweza kubatizwa waweze kuhubiri injili ya kweli ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Katika Matendo ya Mitume 9 mstari wa 20. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 20 inasema hivi. Inasema hivi: mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo huyu Yesu alihubiriwa mpaka ndani ya masinagogi. Masinagogi walikuwa wanasema Mungu hana mwana na hana mke. Basi Paulo akachukua ujumbe mpaka ndani ya masinagogi akawahubiria Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo hata sisi Waislamu mtungoje kwenye msikiti, mtatukubalia tuingie, ndio tuwape ujumbe wa kweli, Yesu ni mwana wa Mungu. Na ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, hata kama utakufa atakuja na atakufa. 11:5 nikienda kumaliza, na huyo ndio kafiri ambaye amehukumu tayari, amewekewa hukumu. Katika 11:25 kitabu cha Yohana inasema, mimi ndimi huwa sadiki hayo. Je, unasadiki hayo? Katika mstari wa 27 inasema hivi, akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Hata kama utakufa, hata kama utalala, basi Yesu atakufufua. Unasadiki hayo? Unasadiki hayo? Huyu mama alisema, nimesadiki tena nimekubali, wewe ndiwe mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni. Hata wewe siku ya leo ninakuomba uweze kusadiki Yesu ni mwana wa Mungu, na utakapokufa Yesu atakufufua. Kama unakataa hii, katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 47, lazima uwe wewe si wa Mungu, kwa sababu wasiokuwa wa Mungu ndio wanakataa maneno ya Mungu. Inasema hivi katika Yohana 8 mstari wa 47, ninapoenda kumalizia, inasema, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamusikii kwa sababu nyinyi si wa Mungu. Mungu mwenyewe amesema Yesu ni mwanawe. Kama wewe ni wa Mungu lazima usikie hiyo.
Lakini yule ambaye hasikii, hasikii kwa sababu yeye si wa Mungu. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki mnapojiandaa kumkubali Yesu ni mwana wa Mungu, ndio muweze kupata uzima wa milele. Ndio muweze kupata uzima wa milele. Ninaona maswali ambayo yako hapa, waacha niweze kuyaangalia. Mke wa Mungu ni nani? Si unaona maswali yenye inaulizwa yenye hata haina mguu wala mapua. Sasa mke wa Mungu ni nani? Si umesikia ya kwamba Mungu anazaa kwa neno? Tena unauliza mke wa Mungu ni nani? Kama Mungu wenu ndiye anatakikana awe na mke ndiye azae, basi huyo Mungu wenu nashangaa ni Mungu saburi gani? Ati na Mungu ni nani? Anauliza mke wa Mungu ni nani na Mungu ni nani? Mungu ni muweza yote na hana mke na ako na mwana. Doa ya Mungu na mke wake, Mungu wangu, ate doa na Mungu, ate doa ya Mungu na mke wake zilifungiwa wapi? Hiyo ni si swali. Hiyo nafikiri ni mtu mwenye haelewi na hajafuata mada. Kama ungefuata mada ungeuliza swali kama hilo. Kwa hivyo naona wengine wanashukuru na wanafuatilia. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Asanteni sana kwa kufuata na Mungu awabariki. Waislamu wote tunawakaribisha kwa Yesu, na wewe ambao ulikuwa unafikiria kwenda katika Uislamu ujue ya kwamba utaagamia milele zote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.